Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji, ndugu Waislamu kwa jumla. Jina langu kwa ufupi naitwa Suleiman Haji Suleiman. Si mgeni katika macho yenu, si mgeni katika maisha yenu, si mgeni katika mazingira yenu. Hapa nipo katika ofisi yangu, katika kituo changu cha tiba asilia ambacho nimefungua karibuni, ingawa ni mtabibu wa muda mrefu na wengi wananielewa, ni mwandishi wa vitabu Zawadi ya Wazanzibari. Nafikiri mnavielewa, labda niwaonyesheni tu kwa ufupi. Kama hichi ni uradi Zawadi ya Wazanzibari, uradi namba 1, ambapo vitabu vimekusanya utafiti na maelezo pamoja na elimu ya tiba pamoja na elimu ya kimaisha, ya kimazingira, ya kimazingara, na vile vile tumeweka njia za kujitatua katika hali tofauti za psychological, physical and spiritual, mambo ya kiakili pamoja na mambo ya kimwili pamoja na vile vile mambo ya kichawi ambayo sihiri tunasema ndio yaliyotawala zaidi, na ikifuatiwa na kitabu cha namba 2 ambacho nacho pia vile vile kina mwendelezo wa hayo, nacho kina maelezo mengi na pamoja na dawa, maelezo ya dawa, ufafanuzi wake na mambo tofauti. Kiufupi tumezungumza hali ya maisha ya jumla. Wazee walisema kuwa weone kuona sikuonewa ni kujifunza, na aliyekuwa hajafukuzwa hajui kwenda mbio, na vita silele mama. Kwa hivyo tumeeleza kwa upana. Kuna kitabu namba 3 ambacho tulichokipa jina Ukimwi si Janga, Janga ni Mazingara, na wengi hunipa mkono wakaniambia ama kweli ulichokiandika tumekithibitisha, ukimwi si janga, janga ni mazingara. Na mkimwona hapo huyo babu aruka na ufagio, nafikiri karibuni pia wengine walianguka na alama hiyo hiyo katika mji wa Zanzibar. Kuna kitabu cha 4 ambacho nacho kinaitwa Wachawi na Vituko Vyao, ni ile ile Zawadi ya Zanzibar. Hii ni seti nzima ambayo imekusanya utaratibu mzima wa matatizo na tukaeleza hali tofauti za matatizo na njia za kujitatua. Mna nyiradi, mna visomo, mna elimu ya kutosha ya kukufanya wewe mwenyewe daktari na wewe mwenyewe we mganga, kwa sababu leo wimbi tulilokabiliana nalo la matatizo, wengi wamekuwa wanaitumia nafasi ya kunyang'anya watu, wanatumia nafasi ya kufanya biashara hii pasi na ujuzi wake. Kwa hivyo niliandika na nikaeleza ndani ya vitabu matatizo gani yanawapata watu katika kujitatua, na ndio ile msemo wazee wanasema kuwa uyaone kuona sikuonewa ni kujifunza, sio majumba wala sio magari. Na tunamalizia kitabu cha 5, watu walilalamika hawajui miti, nikapiga picha hichi cha miti. Ukiona mbatabata una maradhi ya alsa, gesi na matatizo tofauti, kuharisha, kutapika, chini ya maradhi 30, mti huu nje unauona. Na kwa upande wa pili tumeweka mti mdogo unaitwa mdato ambao unatoka utomvu, unaota chini ya vikuta, nao vile vile una maradhi chini ya 30, kuharisha, kutapika, gonoria na mambo mengine tofauti. Kwa hivyo nimeweka miti tofauti chini ya miti 80 ndani ya kitabu hichi. Utakuta kuna minazi, kuna migomba, unaiona, kuna miti tofauti ambayo maelezo yake imo ndani ya vitabu hivi vinne, namba 1 mpaka namba 4. Kuna miti hiyo mitunguja utakuta, kuna mipera, kuna miembe, kuna miti tofauti, hatuwezi kuimaliza kusema hapa. Kuna miwa, majani ambayo yanaota chini ya nyumba, na ndio maana nikaandika hii ni zawadi ya Wazanzibari kwa kujumuisha mambo tofauti ambayo ni mepesi katika mtu kujitatua matatizo yake katika njia za kimazingara, njia za kiakili pamoja na njia za kimwili. Hatuwezi kufunua chote, nafikiri kwa ufupi mtakuwa mmeelewa utangulizi huu wa vitabu hivi. Hii ni zawadi ya Wazanzibari ambayo ni maarufu sana, ilichukua nafasi katika miaka 13 nyuma kabla sijaondoka, na nilipoondoka watu walikuwa wanauliza sana, na sasa hivi watu wengine hawajui kama vipo, na wapa taarifa baada ya kurudi, baada ya miaka 8 ya mitihani hapa na pale, nimerudi tena, na jambo la mwanzo nililoamua kulifanya ni kuvirejesha tena vitabu Zawadi ya Zanzibar. Na vile vile nilipokuwa South Africa, Mozambique, Swaziland, nako nilianzisha dawa ambazo zimewasaidia watu wengi na mpaka leo wananitaka nirudi kwa sababu ya faida zake. Tukiwa nayo mafuta mazuri Dr. Relax. Haya ni mafuta ya dawa ambayo yana matatizo mengi yanatatua.
Zikiwemo matatizo katika nywele na kukuza pamoja na kuzuia, yani kuzuia, kukuza na kulainisha shikio. Unatumia mambo ya ngozi yako mazuri sana Dr. Relax, ambayo mafuta haya ninatengeza mimi tu, hakuna mwingine ambaye anatengeza. Na vile vile masuala mashetani, masuala ya nuksi, ikiwa hupati usingizi unalala vizuri, pamoja na maumivu, tumbo kama linauma, ina matatizo mengi. Nafikiri tumeandika karatasi ambazo ukikutana na mimi nitakupa karatasi utaelewa matatizo ambayo inayotibu. Ndio maana nikamwita Dr. Relax. Nilianza South Africa baada ya miaka miwili. Mwanzo nilianza jina za Best of Oil, ni mafuta yani mazuri, nikaendelea tena kwa jina jingine la pili nikaita Relax baada ya miaka miwili, na baada ya miaka miwili nikaita Dr. Relax, kwa sababu mpaka tena ikawa jina mtu akiumwa pia alhamdulillah inafanya kazi. Kwa hivyo mafuta haya ni mazuri na alhamdulillah yanawasaidia watu sana kwa masuala ya mashetani, masuala ya nuksi, kuchangamka. Baadhi ya wengi nilipokuwa Swaziland wakitumia mpaka kwa massage, wananunua ndani ya masaluni wakafanya tu massage. Kuna mwenziwe huyu ni mafusho ambayo anaitwa Peace Incense, ambayo ni ubani wa amani Kiswahili. Yani unapofusha ndani kuna mashaka, upati usingizi, mambo ya madudu, mambo ya hasadi, yani mawachawi. Alhamdulillah mnalala vizuri. Kuna watu wengi walikuwa hawalali na wametumia ya wanalala. Kuna watu walikuwa wanazini kutoa mara tatu, lakini alhamdulillah baada ya kutumia haya mafuta na mafusho kwa kweli yaliondoka yale mambo, ilikuwa si akili zao, na anapotaka kuswali huwa tayari anatolewa maji. Alhamdulillah ndani ya wiki anaambia ustadhi, hisia zimepotea na sasa hivi niko vizuri na ameshaolewa. Hilo namshukuru Mungu. Wengine walikuwa wana matatizo ambayo mambo ya kibiashara, mambo yao hayendi. Alhamdulillah kwa kutupitia mafuta haya na mafusho haya, vile vile vitabu nyiradi wakitumia, alhamdulillah sasa hivi endelea vizuri. Hivi juzi tu harusi nyingine nimealikwa ambazo zilikuwa zina masikosiko mengi, watoto wameshaolewa na wako kwa waume zao. Kwa hivyo tunayo haya mafuta ambayo tunapatikana hapa katika kituo chetu hapa Soko Jipya Kwerekwe, ambalo hili jia kubwa pana mahakama Kwerekwe nyuma kuna jumba hili la kificho hili An-Nur Family Hall. Nyumba ya kwanza inachuma banzi, ya pili utakuta pana maduka hapa nauza mbata za rojo, utakuta nje pameandikwa duka la dawa asili au kituo cha tiba asilia. Lakini zaidi utanitafuta katika namba zangu. Na kiufupi kwamba na mengi ambayo ya kuzungumza katika matatizo. Mara nyingi tunahangaika, tunakwenda hospitali, tunakwenda kwa waganga, tunasomewa. Kila unamkuta anakuambia nishamaliza visomo, nishamaliza waganga, nishamaliza hospitali. Sasa hivi punde tu wametoka watoto wamekwenda pimwa sasa hivi. Lakini ukitaka kujua matatizo yako, basi tizama ndoto zako. Ukiwa huoti moja kwa moja ni sawa na mtu aliyefungwa macho, kwa maana anakwenda hakujui, na ina maana akiingia barabarani ajali tu. Na ukiota hufahamu ndoto zako, ina maana tatizo hilo umepigwa changa la macho, wenyewe wanasema, ina maana kwamba kama mtu alibwa kofi akanyang'anywa simu, hajui, akiulizwa akapita wapi hajui, kavaa shati gani hajui, anachoona ni kimurimuri. Na ukiota unakula au unalala na mwanamme au mwanamme alala na mwanamke, au unatembea na sehemu za watu wengi, au unapigana unafukuzwa, basi utakuta athari hizi zinapokukabili ujue kwamba matatizo yako ni matatizo yamechanganyika kimazingara, yanaitwa msambwija. Kwa hivyo utakuta ndio maana watu wanahangaika, saa nyingine mtu anakatwa mguu hata akijashtuka kumbe hana sukari ya kawaida, na ndio maana dokta ushangaa hospitali, au mtu akaenda ana pressure 300, dokta anashangaa ambia ah, hii kahangaike. Unafahamu? Kichwa cha mara kwa mara, kuna mambo mengi. Kutatua matatizo ni kazi kubwa. Kujua matatizo, mtu anaweza kukuambia una tatizo hili hili na hili, lakini njia za kutatua ili ukaweza kupata ile nafuu ukarejesha afya yako, basi ni ina kazi kubwa. Kwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyotujalia na aliyotupa, mimi napatikana hapa, simtozi mtu pesa, isipokuwa anachofanya ni kununua dawa na humpa na vitabu, akanunua na vitabu. Vitabu vinakuwa ni 25,000 seti nzima, na dawa kuna dozi 10,000, kuna dozi 20,000, kuna dozi 40,000, ambayo ukichanganya na vitabu utakuta kama 35,000 au 45,000, 65,000. Tayari unakuta unajitibu wewe na familia yako, na unakuwa mjuzi wa mambo ya dawa, unakuwa mjuzi wa nyeradi na mambo ya tiba na uelewa mkubwa Katika maisha haya ambayo tunaishi. Kama msemo uliosema kuwa tuyaone ni msemo mkubwa, anasema unaweza kumaliza vitabu 10. Kwa hivyo nachowasihi tu ndugu zangu, karibuni katika kituo chetu hichi cha tiba ambacho tunacho, ambacho tunaita Zanzibar Focus Herbal, ambacho nimekianzisha mimi mwenyewe toka nilipokuwa South Africa, Swaziland, na mpaka leo watu kila siku wanalia wanahitaji kurudi, lakini niko nyumbani kwa wakati huu, na niliwaambia mzee nikaambia hapana, nakwenda kuwasaidia nyumbani ndani ya miaka 3, na mambo yangu huenda kwa wakati. Unaponiona nashughulika na hili, basi wahi mapema, kwa sababu nikija nikafunga mlango nikasema sasa sishughuliki, ndio huwa sishughuliki, nashughulika na mengine. Kama mnavyojua tuna majukumu mengi, ikiwa ni kama ni kiongozi wa jumuiya ya Mwamsho, nikiwa na shughuli nyingi za kijumuiya za Kiislamu, kifamilia na mambo mengineyo, lakini nimeamua kwa makusudi kulifanya hili, na ndio maana niliandika hivi vitabu. Alhamdulillah, watu wengi wamesaidiana, na kila anonikuta ananipa hongera na kuniambia Mungu akupe umri mrefu kwa sababu ya juhudi uliyoifanya, ni sio, haikuwa juhudi ndogo. Kwa hivyo una matatizo ya bawasili, una matatizo ya alsa, gesi, usishukulie alsa ni alsa tu. Si kila maji huzimwa kwa, si kila moto huzimwa kwa maji. Ujue kwamba kuna moto mwingine huzimwa kwa petroli. Na ndio maana kuna watu wanakuja anaumwa na alsa, ndoto zake ukimuuliza anakula usingizini. Kwa hivyo hiyo sio alsa alsa. Kwa hivyo ukimpiga nini akitumia haya mafuta, alhamdulillah, na umba Tabata naye anatumia, au unampa akichukua vitabu kapike mwenyewe, kwa sababu nikikuuzia mie utaingia harama. Ukilazimisha nikupikie nitakupikia, lakini mwenyewe unaweza kutengeneza sababu uko ndani ya nyumba. Kwa hivyo masuala la matibabu ni masuala ambalo nyeti, kwa sababu afya ni kitu muhimu na tuzilinde afya zetu. Saa nyingine mtu anasikitika bawasili, lakini asubuhi anaamka na mikate ya boflo, machapati, mafuta, hali kitu laini ambacho cha kuweza kulainisha ile system yake. Na masuala ya tuna dawa za pumu ambayo alhamdulillah pumu unamaliza moja kwa moja. Jizuie pilipili, jizuie nini vitu vibaridi pamoja na njugu na mafeni, jizuie makali. Ukijizuia vitu hivyo pumu moja kwa moja unamaliza. Wengi walikuwa wanahangaika, watu wazima wenye miaka 60 alhamdulillah, watoto alhamdulillah. Tuna dawa ya mafuta ya mgongo, uti wa mgongo le kule mwisho ya uti wa mgongo, ambayo kwa wale waliolika miti ya uti wa mgongo umelika, ambao vile vile unauma uti wa mgongo na maumivu makali ya nyonga, pamoja na hata watu walio paralyze, tunatumia mafuta haya, anapakwa tu kwa kupakwa tu massage, si ya kuchuliwa, na haya anatumia kwa kunywa na kupaka. Kwa hivyo anasafisha nje na ndani. Hata shikio ni mazuri sana, hata liwe linatoka usaha, liwe linauma, basi liwe la mazingira, liwe la kawaida. Dr. Relax anatembea kila pahala. Huyu ni Dr. Relax ambaye anakupa wewe starehe na kukupumzisha, hata kulala unalala vizuri. Na ndio maana watu wanaotumia huwa hawezi kuyakosa. Na masuala wanasumbuliwa ya kichawi, hawalali, mashetani, basi wakitia mafusho wanachukua na mafuta, basi alhamdulillah. Kwa hivyo haya mafuta ni ya mgongo, ambao uti wa mgongo kwa wale walioweka migongo, wanaumwa na migongo, yani maumivu makali kwenye nyonga, au katika wale waliopata stroke, unayatumia, unapaka haya na kunywa kwanza Dr. Relax, kisha haya unatumia kwa juu kupaka zile sehemu ambazo zilizoathirika. Nayo ni mafuta ambayo haya hunywi, unapaka tu. Ni mafuta mamoja alhamdulillah yamechukua nafasi sana nayo. Kwa hivyo kwa wakati huu ilikuwa ninajiandaa na kufungua ofisi, na alhamdulillah sasa hivi sijatulia, lakini nasema kwamba nipo. Unaponihitaji nipigie simu, na ofisi yetu iko hapa na nyingine iko kwangu Fuoni, jumba jeupe wanasema kwa mzee mgeni pale Nyaragusu. Ukiuliza hata jumba jeupe kwenda njia ya Kimara, basi utaoneshwa. Asubuhi mara nyingi huweko nyumbani, lakini hapa ndio ofisini kwangu Kwerekwe, hapa Kwerekwe C, kwenye jumba la Kifichwa Nuri Family Hall. Labda tumwachie Shekhe kama ana masuala ya kutuuliza aweze kutuuliza ili tuweze kumalizia. Kiufupi, tatizo lako lolote kwa mawazo, sawa, tutakusaidia. Kuna matatizo mengine hahitaji dawa, mwingine kazongwa na mawazo, akiambiwa wazee wanasema subira huvuta heri, basi kuwa uyaone mwenye kusubiri hajuti, anapata nafuu. Kwa hivyo si lazima kwamba kila matatizo yahitaji dawa, mengine yanahitaji mawazo. Maana ya tiba ni taba, taba ni kurejea, ndio maana toba unarejea kwa Mungu. Kwa hivyo tiba ni kitu ambacho kinarejesha kitu katika hali yake halisi iliyokuwepo. Kwa hivyo wasifikirie watu kwamba kila kitu kinahitaji dawa, na tunapopotea wagonjwa, unaposikia dawa ya kichwa unakwenda mbio.
Wengine wanakunywa Panado. Panado inakwenda kuzuia tu maumivu, ikimalizika tayari maumivu yako pale pale, kama shindano ya ganzi. Na hii midawa ya hospitali mnayoiona. Kwa hivyo huondoi tatizo, bali unaongeza tatizo, sababu ile chemical iliyokuwepo inaongezeka ndani ya mwili, system yako inabadilika. Ikishabadilika inakuwa kama kukupedu. So unamuona unavukula kukupedu, unabadilisha system. Kwa hivyo na baadaye unakuwa mwenyewe na vile unakwenda vile vile, huna yani unakuwa huna huko nini, huko activate. Unakuwa huko vile vile mzito mzito. Kwa hivyo hii kwa ufupi tu tunaanzia leo. Hii ni video yetu ya kwanza. Tunafungua, Mwenyezi Mungu atuwafiki na wakaribisheni. Karibu. Jina langu Suleiman Haji Suleiman, wengine wanaita nyumba mbovu hapa kwa rangi au kunguru afugiki. Haya ni majina ambayo na najua kwa nini nimeyaweka. Sawa, na maana yangu, usiendafie huko zaidi. Inshallah njoo nikusaidie kwa muda mfupi, matokeo utayapata. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunampisha mtangazaji.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Sheikh Suleiman, labda kuna watu ambao huwa wanaumwa na vichwa, lakini vichwa vyao vinakuwa vinaumwa kwa msimu tu. Kuna kipindi fulani ambapo vichwa huwa vinawauma na ndani yake hupata ndoto za maajabu ajabu. Labda unatuambiaje katika hili?
Kuumwa tatizo lote lina njia mbili, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba kila kitu amekiumba mbea mbili, zaujaini ithnaini. Kwa hivyo siku zote unaangalia kwanza physical, sawa? Unaangalia physical, una tatizo gani? Umekula maji unakunywa? Je, unapumzika? Huna mawazo mengi? Hakuna kitu ambacho kinakutia mawazo, kimekuathiri, unakifikiri sana. Kwa hivyo hicho kitu cha kwanza ni physical, unaangalia. Hapana, unaangalia ndio tunasema ni swala la nimechanganya vitu viwili. Physical, huja maji umekunywa, simenifahamu, umepumzika, simenifahamu vizuri. Kwa hivyo unaangalia vitu kama hivyo. Au umekula nini ambacho hakikubaliani na mwili wako. Sasa unaangalia vitu kama hivyo. Hichi kitu hichi nkila basi kinaniumisha kichwa. Sasa maji ya baridi tu nkinywa sana yananiumisha kichwa. Kwa hiyo tayari unapata jawabu kwamba niache hichi ili tatizo. Sio kula dawa, tatizo uache kile ambacho kinakuathiri. Sasa nyingine psychological, kwamba una mawazo, msongamano wa mawazo ndani ya kichwa, ikiwa ya mapenzi, ikiwa ya uchumi, ikiwa mengineo. Kwa hivyo unajiuliza, ina maana upunguze kwamba subira huvuta heri, Mwenyezi Mungu yupo. Umenifahamu kwamba kila umeambiwa kuwa uyaone kuona sikuonewa ni kujifunza. Umenifahamu? Kwa hivyo si majigorofa wala tunasema si majumba. Kwa hivyo unapata kushusha mawazo kwamba haya mambo hayako kwangu mimi tu, haya ni matatizo ya kawaida. Na vile vile sasa kuna mambo ya kichawi ambayo hizo ndoto ndo zitakupa bishara kwamba mimi kichwa changu kina mchanganyiko wa mambo ya kimazingara. Kwa sababu ukijikuta haya yote huna, na maana tayari kuna kitu cha ziada cha mazingara. Na wenyewe wanasema kwenye fungu ndo panapo nyongeza. Pengine una tatizo dogo tu, lakini pale pale wanatumia nafasi katika kupachika tatizo lao. Sijui nimeeleweka katika hapo.
Bila shaka umeeleweka, lakini swala jingine niseme bila shaka labda la mwisho ni kuhusiana na habari wangependa kujua watazamaji, baada ya kujua kwamba yeye ni Sheikh Suleiman Haji, lakini baadaye akasikia kwamba yeye ni daktari sasa, ambapo unaweza kuwasaidia watu katika njia moja nyingine. Kipi hasa ambacho kilisababisha ukatoka katika sehemu moja ukaingia sehemu hii ya kuwa ni mtabibu wa kuweza kuwasaidia jamii?
Sikutoka sehemu moja nikaingia sehemu hii, zote ni sehemu zangu. Lakini hata Imam Shafi anasema elimu mbili, elimu ya tiba kwa sababu ya kiwiliwili na elimu ya dini kwa sababu ya kiroho. Kwa hivyo ndio maana zamani mashekhe anapokusomesha elimu ya dini husomesha na elimu ya tiba, kwa sababu lazima utapigwa, hasadi zinakuwa zimetawala, baghyan bainahum. Na ndio maana unakuta huko msikitini wanapigana kila pahala wanapigana. Kwa ndio maana shehe utakuta zamani kuwa shehe na anakuwa mtabibu. Kwa hivyo hii tuliacha na tulijisahau. Na tulipokurupuka tulikurupuka na rukia, tukaona solution. Lakini umekuta hizo rukia sasa zinaturukia wenyewe, tunakuwa tayari tunaingia ndani ya matatizo mpaka tunafika pahala watu wanashindwa kuamini kwa sababu kusema nishasomewa sana. Unafahamu? Solution kaa kitako mwenyewe. Kilichonifika kiufupi katika harakati hizo za kidini, niliambiwa kwamba unakera kama mnavyojua jumuiya pirika zetu za mihadhara, alifatwa mamangu akaambia mwenendo anatukera, tutamtia adabu. Baada ya kufatwa mama, akafatwa babu mzalia mama, akaambiwa mwenendo anatukera, tutamtia adabu. Mimi nikaambia ndio dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alifanyiwa hizi mambo ya sihiri, na ndio maana kul a'udhu birabbil falak kama ilivyokuja mpaka mwisho. Na vile vile akafatwa babu yangu mzalia baba, kipindi hicho hawajafa, Mungu awarehemu, kaambiwa basi tutamtia adabu.
Kwa hivyo nikatiwa adabu kwa wake na watoto na mali, kila kitu. Kwa hiyo yale mazingira ambayo yalionikuta, kwa hivyo na shida niliyoiona niliyoipata kwa miaka 3, nilizuia harakati za jumuiya na mengineyo, na ndo nikaanza kujifunza. Maana ukupigao ndio kufunzao, nikaanza kujifunza kwa walimu tofauti. Wengi walisema, oh, sio anafunza mashetani, mfunza hivi anafunza hivi, lakini nilitulia chini kama wazee wanavyosema, muungwana akivuliwa nguo huchutama, hendi mbio akachekesha watu. Kwa hivyo nilikaa chini na nikaanza harakati za kuandika vitabu na nikasambaza misikiti yote kiufupi Unguja na Pemba na baadhi ya mikoa. Na watu walifaidika sana na walifarijika sana na wakaelewa vitabu Zawadi ya Zanzibar vikapata soko sana kwa sababu ilikuwa faida nyingi inayopatikana. Kwa hivyo nikatibu wake zangu, nikatibu watoto wangu na mimi mwenyewe, na nikawasaidia watu na nikaweka miaka 3. Alhamdulillah, nilipomaliza nikaendelea na harakati nyingine kama zilivyokwenda za dini. Na sasa hivi kwa kuwa sikuwa uwepo kwa muda wa miaka 8 ndio nimerudi. Baada ya kurudi, ina maana mashaka yapo, nimeendelea, nimeweka miaka 3 tena ya kufufua katika kusaidia watu. Na ndio maana nikatanguliza neno langu kwamba unaponiona niko hapa sasa hivi, wahi mapema, kwa sababu wakati mwingine nitakuwa niko katika majukumu mengine. Kwa hivyo sijui kama nitakuwa nimeeleweka hapo.